Mm.
Sasa hawa ndugu zetu mtaani hawa unawaona hawa wengi wanaocheza hiyo michezo, Mama Sikuzani, Siwajibu mwenyewe, Shida, Mama Tabu, Mama Songambele na wengineo wengi, ATM wanaona kaa inawayayusha hivi kwa sababu ya process zake, na ATM iko kidijitali na wewe ujaja kianalogia ambayo kama inawasaidia kwa kijumbe wao, Mama Ali, umenifahamu vizuri.
Mm. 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 Ni kweli. Sahihi kabisa. Sahihi kabisa. Mhm. Mm. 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 Mhm.
Wewe umekuja pia kidijitali.
Ndio.
Nini kitawafanya hawa watu ambao wanamtumia kijumbe kwa sababu anamuona hivi anaweza kumsuta, kumchamba na kuanzisha mtiti, aamini tena kumrudisha huko kwenye dijitali ambapo huko huko pia amewahi kukutana sana na
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Na kupigwa.
Mheshimiwa Tulia anakopesha, sijui Joketi naye anakopesha, sijui mbunge nani anakopesha.
Ehe. Sahihi kabisa. Sahihi.
Akaenda kule akatuma hela ili akopeshwa, washakuja kulia sana hapa nje na akapigwa.
Mm. Ni kweli. Mm.
Bado umemrudisha kule kule.
Mm.
Umelocalize vipi sasa ili iwe karibu na mamangu mkubwa pale Poromoka Ngudake?
Mm. Vizuri. Kwanza itakuwa friendly use kwa maana ya kwamba mwenye smartphone ata download application ya Kijumbe Kidigitali, na hata asiye na smartphone atapata zile USSD code itakayotangazwa atatumia. Ni friendly use kwa maana ya kwamba sisi tunajua watu wengi wanatumia mobile money. Sawa sawa. Jinsi ambavyo wanapata wepesi wa kutumia kwenye mobile money ndivyo hii itakavyokuwa customers, tena itakuwa rahisi zaidi ya hapo. Kikubwa ni kitu kimoja, ili kuendana na matakwa ya sheria za nchi, wanasema kuna kitu kinaitwa KYC. Nitumie kusema kwamba wenye National Identification Number, wenye NIDA number ndio watu tutakaofanya nao kazi, kwa maana ya kwamba lazima tumtambue mtu. Kwa hapo umuhimu wa NIDA lazima mtu aupate na ujue kwamba lazima utaenda kujisajili kwa njia nyepesi tu. Unaingia kwenye mfumo, unaingiza namba yako ya NIDA. Ukiingiza namba yako ya NIDA tayari tuna catch taarifa zako za kwenye mfumo, tayari unakuwa umejisajili na kuanza kutumia hiyo fursa. Kwa maana hiyo ni kwamba itakuwa friendly use kama ambavyo sasa hivi mtaani wanatumia mobile, kwa sababu hata vijumbe siku hizi hawakutani mtaani hivi, wengi wana magrupu ya WhatsApp, wanatumiana fedha kwenye namba. Tena siku hizi wanaenda mbali, unakuta hawamtumii kijumbe, wanasema leo anatoka nani, weka namba yako ya simu hapa, watu wanamtumia direct.